Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kabla ya dirisha kubwa la usajili kufungwa, ambapo sote tunafahamu tunavyoongea leo. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa ambayo tumeweza kuinasa kutokea kwa kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini, hajafurahishwa na safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Simba, akiamini kwamba mchezaji Steve Mukwala ni mshambuliaji mzuri, lakini anahitaji kupata sapoti ya mshambuliaji mwingine mpya ambaye moja kwa moja atakwenda kusaidiana naye, mshambuliaji ambaye ataweza kuscore, yani kila nafasi ambayo atakwenda kuipata angalau aweze kuscore goli ama kutengeneza nafasi ya goli. Sasa kocha huyu akaweza kuwapendekeza washambuliaji wawili ambao moja kwa moja kwa upande mwingine alikuwa ni Abubakar Nasri ambaye anacheza soka la kulipwa Afrika Kusini akiwa ni raia wa Ethiopia, ambapo mshambuliaji huyu alimuona kwa sababu kocha huyo anatokea Afrika Kusini na amewahi kufundisha vilabu vya Afrika Kusini. Bila kusahau kwa upande mwingine kocha Fadlu Davids aliweza kulipendekeza jina la mshambuliaji mwingine kutokea katika nchi ya Kameruni, Leonel Ateba, ambapo mshambuliaji huyu alikuwa anakipiga katika klabu ya soka ya USM Alger ya nchini Algeria. Sasa unavyoambiwa, mara baada ya Simba kuweza kufuatilia kwa makini takwimu moja kwa moja, viongozi wa klabu ya soka ya Simba wameamua kumsajili Leonel Ateba na mshambuliaji huyu yupo njiani kutua nchini Tanzania. Kwa hiyo siku ya leo atawasili nchini Tanzania na moja kwa moja kwa upande mwingine akiwasili, taratibu za hapa na pale kuweza kukamilisha usajili wake zitafanyika ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa unavyoambiwa kusajiliwa kwa mchezaji Leonel Ateba, basi kwa sababu ni mchezaji wa kigeni, kumbuka Simba wana idadi ya wachezaji 12 wa kigeni, ni lazima nyota mmoja apungue ili Leonel Ateba aweze kuingia katika kikosi ama katika system ya ile orodha ya wachezaji wa kigeni ambao watatumika ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo tumeweza kuinasa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ni majina matatu ambayo yanapigiwa chapuo, mojawapo litaondolewa ndani ya kikosi cha Simba ili Leonel Ateba aweze kuingia katika kikosi cha Simba Sports Club. Sasa nyota wa kwanza ambaye anatajwa ni mchezaji Fabrice Luamba Ngoma ambaye kupitia wakala wake ameweza kufunguka na kusema kwamba mchezaji wake hatakiwi kukaa benchi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, anastahili kuanza katika kikosi cha kwanza. Kumbuka kocha Fadlu Davids anavutiwa zaidi na kiungo Augustine Okejepha, anavutiwa zaidi na mchezaji Debora Fernandes Mavambo. Kwa hiyo viungo hao wawili ndio ambao anamweka benchi Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo wakala wake akaweza kusema kama Simba hawataki kumtumia, basi kwa upande mwingine wamlipe fedha za mwaka mmoja ambao umesalia, kisha wamvunjie mkataba aondoke zake. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, kwa mujibu wa wakala wa mchezaji Fabrice Luamba Ngoma ni kwamba wanaofa katika bara la Ulaya, huko bara la Asia. Kwa hiyo kama wataweza kumvunjia mkataba, basi mchezaji wake ataweza kupata timu nyingine. Jina jingine ambalo Simba wanafikiria kumwacha ni nyota anaofahamika kwa jina la Ayubu Lakred. Sote tunafahamu golikipa Ayubu Lakred ni golikipa ambaye Simba walimsajili katika dirisha hili dogo la usajili na kuongeza kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa mwaka mmoja. Sasa kwa upande mwingine, taarifa za ndani ni kwamba Simba wameweza kumtibu golikipa huyu na kuna taarifa zinadai kwamba huenda majeraha yake yasimweke nje kwa muda mrefu, lakini kutokana na uhodari ambao golikipa Musa Kamara ameweza kuonyesha, basi Simba wanaweza kumwacha golikipa Ayubu Lakred. Sasa habari za ndani kabisa ni kwamba kama Simba watauvunja mkataba wa Ayubu Lakred wa mwaka mmoja ambao ameweza kusaini, basi moja kwa moja watatakiwa kumlipa milioni 600 kama sehemu ya kuuvunja mkataba wake na Simba Sports Club. Lakini nyota mwingine ambaye Simba wanaamini kwamba anaweza kwenda kuachwa ni Freddy Michael Fungafunga ama Freddy Michael Koblan, ambapo mshambuliaji huyu kwa sababu Simba wamemsajili mshambuliaji Leonel Ateba, basi kuna uwezekano mkubwa Freddy akatemwa kwa sababu kocha havutiwi na kiwango anachokionyesha Freddy Michael Fungafunga. Sasa Freddy ameweza kutoka hadharani na kumuomba kocha Fadlu Davids amuamini kwa sababu yeye ni mshambuliaji ambaye alisajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Anaamini akipewa nafasi ya kucheza kama anavyopewa Steve Mukwala basi ataweza kufunga, kwa sababu anaamini yeye ni mshambuliaji ambaye amekamilika na anataka kuwalipa fadhila wana Msimbazi kwa sababu wameweza kumsapoti na kuweza kumruhusu mchezaji huyu awe miongoni mwa wachezaji ambao wamesalia ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi katika fagio ambalo Simba wameweza kulifanya. Kwa hiyo tunaona ni majina matatu ambayo yanahusishwa kuondoka ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi, mchezaji mmoja wapo ili mchezaji anaofahamika kwa jina la Leonel Ateba aweze kuorodheshwa katika system. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa upande mwingine za ndani kabisa kuna uwezekano jina la Ayubu Lakred likaondolewa katika system ya wachezaji wa 12 huku jina la Leonel Ateba likienda kuwekwa kwa sababu mchezaji huyu Ayubu Lakred kwa sasa hatumiki. Kwa hiyo kuna taarifa inasema hivyo, lakini Simba wanafikiria kuachana na nyota mmoja wa kimataifa. Tuambie neno la comment kati ya Ayubu Lakred, Fabrice Ngoma ama mchezaji anaofahamika kwa jina la Fred Michael Kouablan. Simba waachane na nani ili waweze kumuingiza mchezaji Leonel?